Yako wapi kwa Simba?
Mapungufu ya Simba sana sana ni upangaji wa kikosi, kocha anavyojaribu kuwatumia wale wachezaji. Unajua Simba imesajili wachezaji wenye kiwango sana.
Okay.
Ma MVP walikotoka, wachezaji wazuri, wana kiwango kizuri. Kwa hiyo nadhani kama kocha atawatumia vizuri wale wachezaji wake katika upangaji wa kikosi, kuwapa hamasa, kuwatia nguvu na moyo. Wachezaji tunao wenye uwezo wa kupindua meza, tunaweza tukashinda.
We mfano sasa ndio bwana umepewa Mchome nafasi. Tengeneza kikosi chako. Robertinho anakusikia sasa hivi.
Kikosi changu mimi ni kile kikosi bora cha wanasimba wote.
Okay.
Pale mbele nitaanza na Jean Baleke.
Anzia nyuma ili usichanganye. Anzia golini kwenda mbele.
Okay. Mi golini kwa kweli nitaanza na Ali Salim kwa sababu mi Ali Salim namkubali kuliko Ayubu.
Oh yeah. Kwa nini unamkataa Ayubu?
Ayubu umemwona.
Tuanzie tu hapo.
Ayubu kwenye ligi yetu ni mgeni.
Okay.
Mazingira, hali ya hewa na nini bado ni vigeni. Kwa ni vizuri kuanza na huyu mzoefu ambaye tumeanza naye mwanzoni. Unajua Ali Salim amedaka big match nyingi.
Ndio.
Kadaka dabi, kadaka mechi ya Wydad. Kwa ni golikipa mwenye mazoea na pia mpira wa Tanzania anaufahamu.
Oh yeah.
Kwa mimi namba golikipa wangu
Hii ni mechi ya kimataifa pia, kumbuka.
ashadaka.
Ayubu na Alisalimu ni katika game nyingi za kimataifa.
Ayubu mimi sijamfuatilia sana game za kimataifa.
Alikuwa na Berkane ile iliyofika mpaka finali.
Okay. Lakini alikuwa bench au first 11.
Alikuwa anataka
So mimi kwa upande wangu mimi naenda na Ali Salim.
Okay, unaenda na Salum. Twende mbavu zako mbili.
Ambaye na mbavu mbili mimi naenda na wale wale wawili. Mohamed Hussein na Shomari Kapombe.
Kapombe. Kwa nini usiwapumzishe, wamechoka bwana?
Wale ni wa kufanyiwa sabu.
Oh yeah.
Ya ningewafanyia, lakini baadaye ningewafanyia sabu. Ningeanza na
Dakika za ngapi ngapi hivi unaenda kuwapumzisha wazee?
wale pumzi yao ya sasa hivi ni ya kucheza kuanzia dakika 50.
Wakifika 50 inabidi wakapumzike.
Wapumzishwe, pumzi itakuwa imekata.
Pumzi itakuwa imekata kabisa.
Timu imefungwa 2-0 unawapumzisha.
Amna, yani uwezekano wa kufungwa goli 2 bila kati.
Au 1-0.
Ngoja amalize kikosi chake bwana Kisiki. Ehe, tayari mbavu hizo hapo. Waweke mabeki wako kati.
Beki wakati ni wale wale Che Malone Fondoh na nani huyo nani Kennedy Juma.
Inonga bado.
Inonga ni majeraha
Na kwenye na swali lako kwa Inonga pia. Unanongwa huko. Tuendelee. Tuko Kennedy, Che Malone Fondoh.
Yeah. Pale kati namchukua Mzamiru na namchukua Fabrice Ngoma.
Kwa nini Kanuti Putin umemweka nje?
Ukiangalia mfumo anaocheza na mtindo anaocheza Kanuti ni kiungo mkabaji.
Oh yeah.
Ya, ukimchukua Kanuti na Mzamiru wanacheza sawa. Kwa lazima nipate kiungo mchezeshaji ambaye anaweza aka supply mipira kwa mawinga na mafuadi.
Ndio.
Na Fabrice Ngoma ni kiungo mwenye uwezo huo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naondoka naye.
Twende winga mbili.
Winga mbili mimi ningeanza na Kibu Dennis na Luis Jose Miquissone.
Yaani anze Kibu Luis. Hatari hiyo hivi.
Kwa sababu wale ni wachezaji ambao ukiangalia jinsi wanavyocheza sifa tunawapa sisi, ila wenyewe hawahitaji sifa kabisa. Ni wachezaji ambao unajua huwezi kukutana na Kibu anacheza afu anageukia jukwaa anaambia shangilia shangilia. Hanaga hizo mambo. Kwa hiyo ni sisi wenyewe anachokifanya ndo tunainuka tunashangilia.
Nani ana sifa pale kwa? Nani akwaga shangilia bwana?
Hicho ndio kinasababisha wana Simba walipige mawe. Ukimwangalia huyu aliyetoka MVP wa Rwanda,
Che Malone.
Weli Somba.
Ni Willy Somba Onana.
Willy Somba ni sio mchezaji mbaya, sema ni sifa zimemlevya sana. Unajua
Ana sifa yule jamaa, Willy Somba.
anacheza sana na jukwaa.
Oh yeah.
Ni mchezaji anacheza sana na jukwaa. Kwa sababu ukiwa mchezaji wa jukwaa katika mechi serious kama hizi, kwa mimi mtazamo wangu na kuweka bench.
Hadi mechi alizocheza mpaka sasa, wewe unamwonaje uwezo wake?
Uwezo wake unazidi.
Katika 10 ya 10 unampa ngapi?
Mimi naweza nikampa 4 ya 10.
4 ya 10 Willy Somba Onana.
Hata nusu ana.
Hata nusu tu hajafikisha.
Hata nusu. Unajua
Hana nini yani, ana kitu gani ambacho hana uwanjani?
ni mchezaji aliyesajiliwa kwa promo kubwa sana.
Ndio.
Ni mchezaji aliyesajiliwa kwa, naweza nikasema aliandaliwa promo ambayo sio ya kawaida. Ushaelewa?
Ndio.
Kwa mimi katika fikra zangu za kawaida niliamini ni mchezaji ambaye akaja akafanya balaa zaidi ya alilofanya.
Oh yeah.
Sasa alichokionesha na tulichokitegemea ni tofauti. Kwa hiyo kama atajitafuta tena, atakaa chini atajiuliza, basi namba yake inaweza kapanda, lakini kwa sasa nampa 4.
Ya 10. Luis Miquissone unampa ngapi ya ngapi? Maana ushampanga kikosini kwako mpaka sasa.
Miquissone ni naweza nikampa 8 ya 10.
Kweli?
Lakini Miquissone si kama ulimponda pia eh? Kwamba Simba haikuwa na haja ya kumrudisha au sio wewe?
Hapana. Hapana, sijawahi kumpona Miquissone kwa sababu ya 10.
Kwamba unampa nane?
Unajua Miquissone ni mchezaji wangu bora.
Luis Miquissone. Oh yeah.
Ni mchezaji ambaye ameondoka, wana Simba wote tumeumia moyo. Yaani sidhani kipindi anaondoka wana Simba kuna ambaye alifurahi. Na kipindi anatangazwa Miquissone, unaona alivyosimamisha nchi.
Sure, kweli.
Ya, imani mchezaji pendwa sana nchi.
Kwa sababu nakumbuka siku Miquissone anatangazwa mchana, picha zake zilianza kuvuja asubuhi. Simba hawakutaka wamtangaze. Lakini Young Africans walikuwa wanacheza mchezo wao. Ilikuwa ni dhidi ya Kaizer Chiefs, ilikuwa ni wiki ya mwananchi ile. Simba wakamtangaza Luis Miquissone, mitandao yote ikachafuka na watu wakampokea vizuri sana.
Ya, walimtumia Miquissone kuzima ile promo na ilizima.
Ile promo ya Young Africa ilizima.
Na kilichosababisha kwamba azime zile promo sio kwamba labda ni kiwango alichonacho. Miquissone ni mchezaji mkubwa, na hata ukiangalia katika hizi game ambazo tumecheza, hata hii hapa wa Dynamo amekuwa ni mchezaji mwenye mchango mkubwa sana.
Sure.
Ukiangalia mechi ambayo tumecheza ya Coastal Union amekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye combination yake na Chama imekubali,
Tayari imeclick.
imeclick. Kwa hiyo sasa kama timu inahitaji ushindi na kushambulia kwa kasi, lazima niondoke na Miquissone.
Timu ikiwa inahitaji ushindi na timu ikiwa inahitaji watu wenye akili, basi Miquissone lazima aanze.
Jamaa ya
Ile ya Power Dynamo yeye ndo alipiga pasi kwa Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka akatoa.
Alafu Mwamba Lusaka akasema brother, sitaki kuangusha, akaweka ndani. Ile kwa ndizi ile ilipigwa ile ndizi ile.
Ukiangalia alipiga mguu wa kushoto.
Hatari nakwambia.
Ukiangalia hata hii mechi ya Coastal Union akatoa assist kasababisha goli.
Ndio.
Penalty pale.
Ya. Na watu wakasema kwa nini wasingempa apige yeye ili arise confidence yake.
Kwa hiyo nimekwambia Miquissone ni mchezaji ambaye hapendi sifa. Sifa mumpenyie. Na hao ndio wachezaji wa kuanza nao.
Ndio.
Yeah. Pale namba 10 kama kawaida, the big brain Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka anasimama pale kati, mtu mwenye maarifa na mwenye maamuzi sahihi kwa anachokifanya.
Wow, mtu mwenye utulivu wake yani.
Ya, ningeanza na Clatous Chota Chama kwa sababu ni mchezaji ambaye ana akili nyingi ya mpira kuliko umri wake.
Ndio. Ndio.
Ana akili nyingi sana. Kwa hiyo ningemweka pale Chama akafanya maamuzi yake. Chama anafunga, Chama anatoa assist. Chama ana maamuzi sahihi sana anapokuwa kwenye dimba. Kwa hiyo kwa kuwa anahitaji ushindi, ningemwanzisha.
Alafu ungemalizana nani?
Ni yule yule mfungaji bora anayetarajiwa nchi hii, Jean Baleke.
Ni mfungaji bora anayetarajiwa.
Nchi hii.
Kwa nini unasema maneno?
Ni mchezaji ambaye anajua kujiposition na ndio striker bora mpaka leo nchi hii.
Ndio.
Na ndio striker ambaye Mungu akijalia asipopata majeraha anakuja kuvaa kiatu cha ufungaji bora. No doubt.
Msimu huu ana goli 5 kwenye mechi 3.
Ni kawaida yake tangu alivyotoa nchi hii, Jean Baleke amekuwa na rekodi nzuri sana ya kufunga.
Sawa.
Hapo hapo David, nimuulize maswali. Kuna baadhi ya wachezaji naona kama vile amewatoa kabisa, anaweza kaleti akatoa akatupa performance yao.
Muulize, muulize, muulize.
Saido mfungaji bora sijamuona pia kwenye kikosi chako, lakini Moses Phiri miongoni mwa mashabiki wengi wa Simba wanapiga kelele, wanatamani Phiri awe uwanjani.
Wanavyompenda sasa. Oh yeah.
Moses Phiri na mimi ni miongoni mwa mashabiki ambao nilikuwa namtetea sana. Lakini kocha Robertinho alipompa nafasi ni kama alikuwa anatusuta mashabiki. Na anatuambia bana, mnaona kwani bwana anamweka benchi. Moses Phiri alipokuwa anapewa nafasi ya Robertinho kuanza alikuwa haoneshi kile ambacho watu wengi tulikuwa tunakitegemea kukiona kwake. Yaani ni shoti Moses Phiri kitendo cha kukaa benchi kama kimemtoa mchezoni hivi. Kwa hiyo nilichotegemea ukiona kwa Moses Phiri imekuwa tofauti sana. Kwa hiyo Moses Phiri anahitaji game fitness, anahitaji muda wa kujitafuta tena ili aweze kujipata. Kwa sababu jua ametoka majeraha na alikuwa anakaa benchi muda mwingi. Na kama unavyojua mpira ukikaa benchi kiwango kinashuka.